Tulishiriki ngono. Ngono ile sijaishiriki. So alikuwa anavuta bangi, ananipulizia. Kunipulizia ni huku kwa my private parts.
Kwa kasusu.
Kwa sim one.
Sim one.
Sasa mi naona inadai. Sijaisikia hivyo poa, but it wasn't me by that time. I think ilikuwa ni drugs. Since Kenya anafanya, pia mimi anataka nimfanyie hivyo hivyo. Sasa unajua yeye ana sim one. Sasa mi moshi naipeleka sim two. Ew.
How are you feeling about yourself now?
I can say mentally I'm not okay. It's a lot. It's a lot juu at sometimes. Majina anaitwa Julia Njeri Mwangi. I'm 30 years old.
Ah. Not 23?
No, I'm 30. Let's say I'm turning 30 this October.
I know, you look very young.
Yeah, I know.
God amekuweka fiti.
Yes.
Wow. A mother?
A mother of two, a boy and a girl.
Hello. Oh no. Wow. Okay.
So, nimelelewa Dando, nimesoma Dandora pia. Nilikuwa married Dandora, nikakuwa unmarried again.
At what age?
Hmm?
Mara ya kwanza at what age?
Nilioleka nikiwa na first born wangu.
Okay.
Yeah.
Tena ukatoka?
Nikatoka sasa kwa marriage. Sasa sikuwahi oleka tena. Ilinishinda.
Oh yeah, it's okay. Pole.
Mtoi ananyonya. I'm not getting food. My mom is not working. So nili have kuachisha ule mtoto kunyonya at 5 months. Nikaamua kwenda hustle ya touting, umakanga. I had a friend alikuwa kwa umakanga, alikuwa dereva. Saa we were friends. Saa nilihave kumuuliza hii job kama mademu huwa wanafanya, wanahitaji nini na nini. So yeye aliniambia tu enda come na uniform, t-shirt ya blue na trouser ya black. We come, ingia kazi, utafundishwa 1 2 3. So nilifanya that touting for tuseme 4 months hivi. Then nikaacha. Juu niliona kuko na pia disadvantage pale. I was young, beautiful, pia na meet a lot of people pale kwa kuchukua pesa. So ilikuja ikatukosanisha na ule dereva. Juu unakuta tuna masaa ya kufunga kazi, dereva anataka kuenda na mimi kwake. Makanga pia anataka kuenda na mimi kwake.
Oh no.
Sasa time hata ya kuenda mimi home kunyonyesha mtoto sipati. But since hii ni kazi and I need a lot of money, unakuta saa zingine naenda na huyo dereva kwake.
Oh.
Sina otherwise. Home nangojewa, I have to go. Nafaa kwenda kupeana pesa. Nimeacha mtoi hapo ananyonya. So sikuwa na otherwise. Nilikuwa na have kufanya hizo vitu juu sina any other choice.
And when you are going with them, are they adding you more money or it's because you are trying to secure ama kuweka job yako fiti?
They were taking advantage. Sasa mi most of the time nilikuwa nawaibia. Sasa unajua dereva yeye anaamkanga maybe 4, 5, saa zingine unakuta anaamka ananiacha kwake kwa nyumba. Sasa pesa yenye alipata jana jioni alikuwa anaacha tu hapo. Sasa mi ananiacha hapo, ananiambia we tutapatana ukishaamka, mi nitakuwa nimeamsha gari nikaenda job. So we utakujanga baadaye. Kulikuwa na ule makanga wanaamka na yeye. Sasa mimi I was a, yani nilikuwa kama by the way, wewe ni wa kando. They didn't take me serious. Sasa mi nilikuwa
But kwako wewe ulikuwa unaichukulia like, you know, this is job.
Yeah, hii ni kazi. Alafu sina kazi ingine. Sasa I used to take his money. Ameniachia hapo, mi nachukua najiekea. Naenda home. Naenda napelekea mom, then narudi job.
Yes.
So nilihustle hivyo, nikakaa nikafungulia mom kibanda ya mboga na nyanya. Akakuwa saa at least tuko na stable something yenye inaleta kitu kwa nyumba. So nikafanya fanya, nika reach a point, nika have kuquit. Kwa hii kuquit I met someone.
Hapo tu kwa hiyo utouting. We became friends. Akakuwa na come kuniangalia since niliacha hiyo kazi. Akakuwa na come home ananiletea 200, 150. Tukapendana na this guy. So the journey imekuwa ni mimi na yeye from there. So
Akakubali ukiwa na mtoto?
Yeah, alinikubali nikiwa na huyu mtoto. Journey yetu ikaanzia hapo ya kudate, tukakuwa tuna date. At a point tukakuja saa yeye ndo alinioa. Akanieka kwake. But saa hii kunieka kwake akakuwa so, inaitwa nini? Akakuwa so possessive. As in hataki nikienda duka anataka kwenda na mimi.
Oh, ako insecure.
Yeah, that word. Alikuwa so insecure. Duka tunaenda pamoja, hakuwa itaka yani, hata akinipata nimesimama na mwanaume ni mbio. Ni kunikimbiza. Mnafanya nini? What are you talking about? Yani vitu kama hizo. So as time went, months, years, yani kwa hiyo marriage nilikaa 2 years. Ikafika point nikaona sitaweza. I'm not free kwa hii marriage. He's the one dictating my every movement.
Una ka freedom.
Alafu aleti pesa yenye inatosha. Yani it's like 200, 300, but it's not enough for me and this child. Nikaona mimi siwezi. So I took my things and went back home to my mom. My mom alini welcome vizuri. Kaniambia, "Come, we stay here," and life ikaendelea. Yeah.
So ukaanzia life pale kwa mama. Sasa hiyo uko na mtoto wako ule mwenye mama amekuwa akilinda. Na huku kwa marriage ambako lenye ulikuwa 2 years, ulitoka na certificate ingine huko ama?
Eh, nilitoka na ingine huko ya msichana. The first born was a boy. Sasa nilikam nikapata mdem na huyu mjamaa. Yeah.
Sasa hii time umekuja home, ana support mtoi?
No, alidisappear. After mimi ku move out, nilichukua everything I owned. He had nothing. Hakukuwa na chochote yani. Sasa mimi tu hustle twangu tu twa chini chini, since the money he was giving was not enough, mi pia nilikuwa na hustle kivyangu na sikukuwa namwambia. Sasa ulikuwa unapata na buy vitu kwa nyumba. Sasa what I bought, I took with me by the time na leave. Yeah.
Okay. So hapo umekuja kuanza life.
So nilianza kazi as kazi yenye nilikuwa nimepelekwa kufanya. Ilikuwa ya usafi, mambo za nyumba tu yani. So this son was an addict. Alikuwa addict wa mihadarati. Her mom knew. His mom knew yani. Yeah, anatumia vitu kama hizo and he had a problem, but mi sikuambiwa kitu kama hiyo. Mi nilifika pale kama mfanyikazi. So the mom was not around many times. Sasa alikuwa ananiacha na kijana wake. So kijana wake most of the time hakuwa anataka nifanye kazi kwa ile nyumba. He used to call me, sit me there. He used to take cocaine, of which pia mimi aliniintroduce kwa hizo mihadarati. Mi sijawahi tumia cocaine.
Hello.
What I know, kitu nimetumia ni bangi.
Now you are umeintroduciwa kwa hard drugs.
Lakini hard drugs. I have never tasted kitu kama hiyo. So he would sit me there hapo kwa sitting, ananiambia kaa hapo. He would call someone, anadeliver hizo cocaine mpaka hapo. So anachukua, so tukiwa kwa sitting, anazieka kwa table, like anazieka into lines. He would sniff one line and I will go with the other one. Anaenda na ingine na mi naenda na ingine.
Na bado uko kazi?
Bado niko kazi, but nikiwa na yeye sifanyi kazi. The madam of the house is not around. Alikuwa anaenda kama 2 weeks ama one week.
Oho, so
Then anarudi sisi wawili kwa nyumba.
how old was he?
The The boy was 29, 27.
The boy? Okay.
So we would sniff the cocaine. We would do a lot of shit. He would take me to his bedroom.
Tulikuwa tunabeba hizo stuff, tunaenda kwa bedroom yake, tunaenda na wine, tunaenda na hizo other drugs. We could have sex.
Mulishiriki?
Tulishiriki ngono. Ngono ile sijaishiriki.
Alo.
So alikuwa anavuta bangi, ananipulizia. Kunipulizia ni huku kwa my private parts.
Kwa kasusu.
Kwa sim one.
Sim one.
Sasa mi naona inadai. Sijaisikia hivyo poa. So unasikia poa as in, we, I can't explain the feeling, but it wasn't me by that time. I think ilikuwa ni drugs. Since kenye anafanya pia mimi anataka nimfanyie hivyo hivyo. Sasa unajua yeye ana sim one. Sasa mi moshi naipeleka sim two. Hiyo you can imagine. He could come, we could kiss. Tulikuwa tuna kiss yani, tuna smoke, yani we did shit stuffs.
Huyu ni Mwarabu.
Huyo ni Mwarabu.
Umetoka ghetto. Umekuwa ukideal na waghetto.
Yeah.
Hapo una deal na Mwarabu. Na ushakuwa addict wa cocaine.
Addict. Yeah.
Asubuhi ikifika?
Actually tulikuwa tunafanya hivyo till late. Alafu tuna bleki sasa. Tunajistukia sasa asubuhi. Asubuhi tukiamka ni nafanya tu kazi ndogo ndogo. Tunarudia the same same thing. Sasa ilifika mahali mimi sasa ndo namuitisha hizo cocaine. I need them. Nasikia poa.
No.
I can say mentally I'm not okay. It's a lot. It's a lot juu at sometimes